Yanga imepiga hodi Tanzania Prison na kufungua mazungumzo na kumtaka kumsajili kiungo mshambuliaji Edwin Balua anayekipiga katika timu hiyo. Taarifa zimeeleza kuwa Yanga imeanza kufanya vikao na viongozi wa Prison ambayo inamilikiwa na jeshi la magereza kwa ajili ya kukamilisha usajili wa kiungo huyo. Mtoa taarifa huyo alisema kama mazungumzo yatakwenda vizuri, basi kiungo huyo atajiunga na Yanga kwa mkataba wa miaka miwili. Aliongeza kuwa lengo la kumsajili kiungo huyo ni kuwapunguzia wachezaji wengine wazawa wanaocheza katika nafasi hiyo ambao wameshindwa kuonesha upinzani. Kama mwafaka utafikia sehemu nzuri kati ya viongozi wa Prison na Yanga, basi Balua atajiunga na Yanga. Vikao vinaendelea vya viongozi wa timu hizi mbili kwa maana ya Yanga na Prison, ninaamini vitafika mwafaka mzuri. Baada ya mazungumzo hayo kukamilika na kufikia mwafaka, basi kila kitu kitawekwa wazi kuhusiana na hatima ya kiungo huyo, alisema mtoa taarifa huyo. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe hivi karibuni alizungumzia usajili kwa kusema, tayari tumemalizana na baadhi ya wachezaji katika usajili wa dirisha dogo, kilichobaki ni kuwatambulisha. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe place to be.